Guys, good morning, good evening, good afternoon. Ita depend ni saa ngapi una watch ama una watch ukiwa wapi. Yes, hope you people are doing great. Natumai mko salama, me I'm good. Yes, I'm doing good. I'm okay. I thank God. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu niko salama. So guys, sometimes hata nashindwanga na nyinyi kweli. Kuna venye watu wanavurugana. Nimejaribu kuona Debbie amejiexplain venye anajiexplain. Nimeona Malaika amechip in. Hata yeye alikuwa anataka kujua ukweli. Then sasa kuna watu hawaridhiki. Sometimes mniambie, "Doreen, ingia live tuongelee story na Bible kidogo, tuchambue Bible kidogo." But sasa kuna maswali mnaniuliza, nitawajibu aje? Nitawajibu aje? Kuna mlisikia vizuri, maana Debbie amesema hiyo ni acting na baada ana insist na ametoa some evidence kuwa sijui walikuwa na Fred, Fred akasema nini nini, hata sitaki kuongea maana mmekuwa kule. Na kuna zile picha ambazo alitumia Malaika na kuna zingine Consolata alitumia Malaika, zile za nudes, zile picha za nudes. Sasa kuna mtu anakuja WhatsApp ananiuliza eti ambia Debbie anitumie picha ya nani, zile nudes zenye wanasema wako nazo za Fred, sijui eti tuone kama ni ukweli ama ni uongo. Hebu niwaulize kidogo, mnajua nudes ni nini? Kama unatamani kuona nudes, chukua kioo weka kwa bafu, chukua ile kioo kubwa uweka kwa bafu, toa nguo zote, oga, ukijiangalia kila mahali, unless ukuwe na biashara na hiyo nudes. Juu kuna mwingine aliniambia nimtumie zile nudes, sijui aende auze wapi. Kuna hizi zile apps zinafanya mambo mingi mingi, hata zingine sitakangi kujua. Aliniambia aende auze kwa hiyo apps apate pesa, hata sijui ni app gani, ni ngumu, hata sikumbuki. Na kuna mwingine anataka azione. So guys, kitu ya kwanza nataka niwaambie hivi, Malaika hajai nitumia anything to do with nudes, hajai nitumia picha zozote zao za Fred za nani, hajai nitumia. Ni sisi tumekuwa tukiona zile aliposti kule. Then Debbie hajanitumia. Debbie ni kuongea ameongea. So kuna mtu anadhani Debbie akiongea hivyo maybe juu alipatia Malaika Doreen ako na mimi sijai date na Fred. Fred hata sijai muona, namuonanga kwa screen. So ukiniitisha hizo picha sijui. So kama uko na haja unaweza, nimeona namba ya Debbie iko kwa screen. I think unaweza mconvince kama atakupea. Juu hata mimi nilisikia akikataa hizo picha, alisema haizi tumia hata mtu mmoja, hata kama atapewa 1 million. Then guys, mkae mkijua tuko Kenya. Wakati zile picha zitasambaa, picha za nudes, ni sawa, ule mwingine anaweza kuwa amekubali zile nudes zisambae, but sasa kuna mmoja hajakubali. Ukienda kwa sheria, mtu kuanika uchi wako, mtu kusambaza uchi wako, unajua unaweza mshtaki. Maana mbona usambaze hiyo uchi wa mtu? Na kuna wengine wanafanya biashara na uchi wa mtu. So once umepatikana na picha kama hizo bila idhini ya mtu, utashikwa. So hata si ati Fred ni mjinga, anajua wale mademu amekuwa nao wako na nudes zake na ako na right. Kila mtu ako na rights zake, in case waanike bila idhini yake anaweza washtaki. So si ati wako tu na hizo picha kwa sababu unless wajianike wakiwa wote, na hata ikienda kwa sheria kama umejianika wote, ule mmoja baada atalalamika, unaelewa? Maana hiyo ni uchi wake, ako na rights zake za maisha, za kimwili, za kiafya na mambo kadhaa. So upande wa news, I think madem wale ambao walidate Freddy ndio wako na hizo picha, na sijawahi uliza zile picha na hazinihusu, na hakuna siku nitauliza. Then upande wa Debbie ameongea mambo mingi sana na mmesikia, so siwezi sema hapa nataka ati niseme narudia Debbie. Sitarudia Debbie, sitarudia Debbie hata kidogo, maana ni alidate na DCI Fred. So kama anasema ukweli kile kili happen ama kile kilifanyika ama vitu ambazo alifanya, basi ni yeye anajua, anasema ukweli. Then Fred penye yako, Fred anajua chenye Debbie anaongea ni ukweli ama ni uongo. Unajua ni watu wangapi? Wawili. So kama Debbie anaongea ukweli, Fred ndiye anajua, na kama Fred anadanganya, Debbie ndiye anajua. Na upande tena mwingine, kuna vitu tena Malaika anaweza kuwa anasema ni za ukweli, Sisi hatujui kama ni ukweli. Kuna vitu maybe wanasema maybe ni ukweli ama si ukweli, but mtu anajua ni Malaika na nani na Fred. So vitu zingine please msiniitishe, sina. Nani alisema ukiwa content creator eti kuna vitu tu unaweza access tu za watu ovyo ovyo? No, haikwendangi hivyo. Hata kusema tu ukweli, au nitumie zile nudes, siwezi zinini zianika, maana nikizianika mimi ndio nitakujiwa. Nikikujiwa alafu unajua kutoka jela ni ngapi? Ni pesa ngapi? Anyway, by the way, kwa wale ambao wanadhani ni jokes, mnaweza tumia Google. I think that is the best teacher, si ndio? Google. Tumieni Google. Mwende mgoogle muone serikali ya Kenya, ukipatikana na nudes za mtu utafungwa miaka mingapi? Ama utatoka kwa bond ya pesa ngapi? Ama kama ni fine utalipishwa kiasi gani? So upande ya Debbie na fulani na fulani, please count me out. I don't know what is happening. Sisi tunaona tu tuko media, tuko kwa media, tuko YouTube, mambo inafanyika usiku na mchana, so we don't know. Hatujui kama wanasema ukweli, hatujui kama ni uongo. Na kama ni ukweli, Debbie anasema ukweli, basi tuache Mungu atajidhihirisha mwenyewe. Mungu mwenyewe atafanya kazi, na kama anasema ukweli, basi machungu itapoa. Wakati atapoa machungu, ataomba nini? Msamaha. Venye Anita alidhalilisha mume wake akasema ni acting, baadaye akakumbuka kuwa ilikuwa hasira na akaomba msamaha. Tycoon pia akadhalilisha boss akasema ilikuwa acting na akaomba msamaha. So let us hope kama Debbie ako kwa machungu, maana unajua kitu hata nafanya Debbie aongee sana. Dating yake na Fred, mimi sijui ilichukua muda gani, nisikia akisema miezi 4. So hatujui kwa hizo miezi 4 ni nini ili happen. Juu mimi nilikuwa nasikia akisema, "Oh, nilimpatia around 800,000," akisema atanioa, and then mambo ikaenda venye ilienda. So hatujui ni ukweli hizo 800,000 alimpea ama hakumpea. Ni ukweli ama si ukweli? So ni yeye anajua na Fred. We don't know. Na mkae mkijua Fred ni rafiki ya nani? Ya Dave. Na once samaki ameharibika, basi ule samaki mmoja atafanya wale samaki wengine basi wafanye nini? Waoze. Since Dave anatembea na Fred na Fred amejipata katika shida, basi hiyo shida ndio maana unaona wakati anaeleza mambo ya Fred anaingiza nani? Dave kwa mix. Unaelewa? Dave anaingia kwa mix juu ya machungu ya nani? Ya Debbie na Freddy. But kusema tu ukweli, kile kinaendelea ni Mungu anajua, anajua. Na kama ni kujibu, atajibu kwa moto ama kwa uwazi, ataanika kila kitu, mjue kila kitu, mjue hakuna kitu inakuanga kwa siri for so long. So tutajua ni nini inaendelea. Kama ni Debbie ni mkora, Mungu ataiweka hadharani, na kama anasema ukweli, basi Mungu ataweka hadharani. Kazi yenyu ni kuomba, kazi yenyu ni kuwatch. Then kitu ingine kama muelewi, kuna watu mnaongea vibaya, attacks. Ni sawa, Debbie anaweza kuwa amekosea, kuna Malaika anaweza kuwa amekosea. Maana niliona Malaika alijaribu kutaka kujua ukweli ni nini inaendelea, but niliona kuna watu hata walikuwa wanamuingililia wanamtusi, sijui Malaika ni nini nini, wamekonda. By the way, wacha niwaambie madem, sometimes be nice ladies. Unajua mimi sometimes huwa nashangaa ukitusi mwanamke mwenzako, sijui eti sura mbaya, mara amenona anakaa nguruwe, mara sijui amekonda, mara hana matako. Guys, mimi wacha niwaambie hivi, matako mzuri hata at least ni ile ya kuku, maana utakula ugali na hiyo matako ya kuku, si ndio? Ile ingine mwachane nayo. Juu mimi sioni penye hiyo inaambatana na maisha. I think kitu ya maana ni uhai. Alafu wakati mambo imeenda sana, niliwaambia learn to be neutral. Usikuwa unaegemea tu, yani wakati mambo imelipuka tu pap, wewe unaenda tu uko unaegemea na negativity zote kule. Amjui mbona mtu aongee hivyo, amjui mbona mtu aseme, mimi sijui mbona. But ikifika ni kwa matusi, please. Sometimes ladies tujifunze kuongea, hata some men. Mnakuanga tu wazuri sometimes, yani mtu akikosea mnatukanana. Mimi hata kuna mtu aliniambia nakaa mama mkwe wa nyoka, nyoka mama mkwe. Sasa nyoka mama mkwe anakaa aje? Udem najua nilimhide juu sikutaka kukorofishana naye na sikutaka mambo mengi. Juu kweli matusi kweli ni ya nini? So guys, kwa kila ambacho kinaendelea, sisi tuwaombe, maana sisi tunataka ile journey ambayo tumesikia ni ya Zanzibar isucceed. Ikisucceed si hata hatutaki mambo mingi. Hizo vitu zingine na zingine ni vitu ambazo hazituhusu sisi. Then guys, sisi wote tunakaa warembo, tuko handsome.
Msisahau tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. So ukiona mwingine kama kadigiriri ama unamuona aje, that's very bad. Tupendane kidogo. Wakati mwingine hata watu wakikosea warekebishe. Ah, huyu ni Malaika na Debbie. Wakati mwingine mnawavuruga sana. Then Malaika sometimes mi naonanga kama mnaingililia Malaika bure sana sana. Malaika alijiexpress akijiexpress vizuri na hata amekuwa akiplay a very big role kwa hii mission yote. So I think kitu mnafaa muongelelee sana ni positivity, positivity, then mnamu appreciate for the good work she has been doing. Yes, hiyo ndio vizuri, watu wanaishi hivyo. Mambo ingine na ingine guys, hii story msiniulize tena, nimesema I don't know. Na kama kuna kitu unahitaji, kimbia kule kwa ule mtu ambaye amepost, uko na interest. Story ya fulani iko aje, kimbia kule ujue kuko aje. Na kama ni ukweli, jiulize ni ukweli. Jiite kama mkutano, jiulize ni ukweli. Mwache tu kucomment sometimes, mfikirie anaweza kuwa amerogwa ama ako sawa ama akili imeruka ama ni nini inaendelea. I don't know. Niko tu zero. Niko zero guys. Niko zero. Anyway guys, mkuwe na siku njema. Yes, thank you for watching. Remember to like na kama uko na comment wacha tu pale chini kwa comment section. Yes, goodbye.